Wa Morning Trumpet, karibu sasa katika mapitio ya magazeti tulionayo asubuhi ya leo. Kama ambavyo nilikueleza hapo awali, tunayo magazeti matatu ya habari za kimichezo na magazeti manne ya habari mchanganyiko za kitaifa, kimataifa, michezo pamoja na burudani. Na tukianza na gazeti Champion, katika ukurasa wake wa mbele limeandika kwa Yanga hii Waarabu watakiona cha moto. Ettoile du Sahel watua na mpishi vyakula kibao, Msuva Ngasa sasa spidi 180, Tambwe ndani, Van Pluim atangaza kifo chao mapema. Ni habari katika ukurasa wa mbele. Joto la itesa Ettoile du Sahel Taifa, joka la vamia uwanja wa mechi ya vunjwa na kitanuka Stamford. Ni leo Jumamosi, big match kati ya Chelsea na Manchester United. Aveva ajivua msala wa Tambwe Msimbazi, ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Champion. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili, nyota wa Simba Yanga waitwa PSPF. Huu ni mpango wa uchangiaji wa hiari wa PSPF. Juzi Alhamisi umezindua huduma ya mfuko wa wajasiriamali ambapo wanasoka, waendesha bodaboda, wavuvi, wakulima na wengineo watanufaika na mfuko huo kwa kujiwekea akiba kupitia kampuni ya Maxcom. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Champion umeandika nusu fainali ya FA, Wenger njiani kuchukua kombe lake la FA. Huyu ni kocha wa Arsenal Arsene Wenger leo Jumamosi anatarajia kuendeleza mbio za kutetea ubingwa wa kombe la FA kwa timu yake kukipiga dhidi ya Reading. Majanga Manchester United majeruhi kibao. Ni muda mfupi kabla ya mechi dhidi ya Chelsea ambayo itapigwa leo kwenye uwanja wa Stamford Bridge. Kikosi cha Manchester United kimepata pigo. Hiyo ni baada ya wachezaji wanne wa kikosi cha kwanza kuwa majeruhi na kukosa mchezo huo. Hilo ni gazeti Champion. Ukurasa wa mbele wa gazeti Super Sport umeandika Yanga Sports Club ya ficha nyota watatu Etoile, Tambwe azuiwa kucheza, kocha Etoile asema hawaijui Yanga. Ni habari katika ukurasa wa mbele. Simba yamvizia striker mkali wa Yanga Sports Club, Chamberlain awanyima raha Arsenal. Lakini leo kuna mechi kati ya Chelsea na Manchester United saa 1:30 usiku. Aunty Ezekiel aombewa kifo, ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti Super Sport. Kurasa za ndani za gazeti hili, ukurasa wa pili, Waarabu watua na wapishi wao. Ni kikosi cha Ettoile du Sahel kimewasili salama alfajiri ya kuamkia jana, lakini katika safari yao hiyo watakuwa na msafara wa watu 56 ndani yao wakiwemo wapishi wa vyakula vyao. Kocha Etoile, Yanga hawatujui ila tutapambana. Yanga yaficha majina matatu. Simba kuiwashia moto Etoile kwa hela za Okwi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Super Sport ametisha Diego Costa aanza na moto huko England. Huyu ni nyota wa klabu ya soka ya Chelsea England Diego Costa na mwenzake Alexis Sanchez wa Arsenal wanaonekana kuanza kwa mafanikio makubwa katika ligi kuu ya England baada ya kutajwa kwenye orodha ya wachezaji wanaowania tuzo ya mwanasoka bora wa mwaka wa PFA msimu huu wakiwa katika msimu wao wa kwanza tu kwenye ligi hiyo. Na tukitazama gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele limeandika imekula kwenu, habari ni katika ukurasa wa pili, na ni kipigo cha timua madaktari Bayern. Klopp kuondoka na Master Dortmund ni habari katika ukurasa wa 15. Takwimu za ibeba Arsenal ni kitakwimu, Arsenal tayari imeshatinga fainali za kombe la FA msimu huu kabla hata mechi haijachezwa. Aliyemtoa Okwi Yanga apata kasheshe TFF ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti, inapatikana ndani katika ukurasa wa pili. Nyodo za Yanga zaipa hasira Simba yaanza mchakato ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, lakini habari picha ikuonyesha wachezaji wa timu ya Yanga ikiwa ni shirikisho leo Jumamosi, Yanga watacheza na Etoile katika uwanja wa Taifa saa 10 kamili jioni. Kurasa za ndani za gazeti hili la Mwanaspoti, ukurasa wa pili, imekula kwenu ni habari ambayo tumeiona katika ukurasa wa kwanza, Yanga ikiwa imewaambia Ettoile du Sahel kwamba pamoja na kuwa wamekuja na kila kitu chao ikiwamo misosi, mabaunsa na mashabiki wao, lakini haisaidii, lazima wale bao kadhaa wakahadithie kwao Tunisia. Tambwe arejea, Rambo anena. Ni rasmi Salum Telela hatacheza mechi ya leo Jumamosi dhidi ya Etoile, lakini daktari wa Yanga Juma Sufiani ameweka wazi kuwa Mrundi Amissi Tambwe yuko safi kuwavaa Waarabu hao katika mechi itakayochezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, huku kamanda wa polisi wa zamani Jamali Rambo akisisitiza uzalendo kwa mashabiki. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwanaspoti umeandika bado nipo nipo.
Ni Yaya Toure ataondoka lini? Ni swali hili ambapo jibu lake ni kwamba bado nipo nipo kwanza. Ndivyo linavyoonekana swali na jibu kuhusu kuondoka kwa kiungo nyota wa Manchester City Yaya Toure katika klabu hiyo ya Etihad. Na tukitazama gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wake wa mbele limeandika majanga tena. Habari ni katika ukurasa wa 4. Basi la tumbukia mtoni na kuua watu 19, mgodi wa ua 20 na kujeruhi wengine 100. Habari picha inaonyesha kushoto ni basi dogo la aina ya Toyota Hiace lenye namba za usajili T290 ABU likiwa limetumbukia kwenye mto eneo la Kiwira wilayani Rungwe mkoani Mbeya jana. Basi hilo lilikuwa likifanya safari zake kutoka Mbeya mjini kwenda Tukuyu. Kulia ni miili ya watu waliofariki katika ajali hiyo ikiwa imeopolewa. Askofu Gwajima azingirwa afikishwa kortini, ni habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mengi ahofia maisha yake, ni habari katika ukurasa wa pili. Na Nyalandu amaliza mgogoro wa ardhi uliodumu kwa miaka 7. Tukiingia kurasa za ndani za gazeti Nipashe, ukurasa wa pili, Dr. Mengi ahofia maisha yake. Ni mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi amesema anahofia usalama wa maisha yake kufuatia habari iliyoandikwa katika gazeti moja la kila wiki kwamba Rais Jakaya Kikwete aliapa kupambana naye, jambo ambalo limempa hofu kubwa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Nipashe umeandika Coutinho arejea uwanjani, Yanga Lipumba akiwaita. Kiungo wa Yanga Brazil Andre Coutinho anatarajiwa kurejea uwanjani leo katika pambano la kwanza la hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la klabu za Afrika dhidi ya Ettoile du Sahel, ambalo mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba ametaka wapenzi kujitokeza kwa wingi kuishangilia. Na tatizo mabeki Manchester United ukiwa ugenini Chelsea ni kama Manchester United inataka kupata ushindi wa 7 mfululizo kwenye ligi ya soka ya Uingereza na kuwapa viongozi wa Chelsea kipigo cha kwanza cha nyumbani kwenye ligi katika uwanja wa nyumbani. Kocha wake Louis van Gaal ni lazima atengue kitendawili ili kingine kigumu cha majeruhi. Na Jambo Leo sauti ya jamii imeandika ajali ajali ajali, haisi za tumbukia mtoni na kuua 19, wengine 19 wafukiwa kifusi huko Shinyanga. Habari ni katika ukurasa wa 4 na habari picha inaonyesha matukio hayo katika ajali hiyo. NEC yaonya wanasiasa kuacha upotoshaji, polisi yabaini kituo cha kuficha watoto. Gwajima kortini afikishwa akiwa chini ya ulinzi mkali wa polisi, nyumba yake yazingirwa na askari kwa saa 6, wafuasi wake watema cheche, wahoji kulikoni. Zito nina moyo wa chuma ni habari katika ukurasa wa 6 na ipo pia mbele katika gazeti hili la Jambo Leo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Jambo Leo umeandika Yanga insha Allah yaikabili Ettoile du Sahel ikiwa na ari kubwa. Chelsea FC Manchester United ni patashika, Mbeya City Simba kumalizana leo. Hilo ni gazeti Jambo Leo. Gazeti Tanzania Daima sauti ya watu ukurasa wa mbele limeandika sinema ya Gwajima, polisi wazingira nyumba yake kwa saa kadhaa, mamia ya waumini wafurika nyumbani kwake, ashtakiwa kwa kumkashifu Cardinal Pengo. Ajali ya 9 ya ua 19 huko Mbeya ni habari katika ukurasa wa 3, na habari picha ikionyesha magari ya polisi yakiwa yameegeshwa mbele ya nyumba ya Askofu Josephat Gwajima hapo jana.